Karibu Tuzo Online.
Na hawa ni Alliance wakiwa wanaingia ndani ya uwanja huu wa Uhuru tayari kwa ajili ya kuvaana na bingwa mtetezi Simba Sports Club ambaye ama Simba Queens ambaye kwa hivi sasa bado hajaingia. Alliance wao ndio wanakuwa kwanza kuingia katika dimba hili la Uhuru kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Simba. Mpaka hivi sasa Alliance wao hawako chini sana lakini hawako juu sana. Walianza vizuri msimu huu wa ligi ya wanawake, lakini baadaye mambo yakawa tofauti, na kwa hivi sasa wapo katika nafasi ya tano wakiwa na alama 23 baada ya michezo 15, wakati mnyama Simba Queens wao wana alama 36 wakiwa wamecheza michezo 15 mpaka hivi sasa. Hawa ni Alliance wakiwa wanaingia hapa katika uwanja wa Uhuru, na hawa ni Simba Queens nao tayari wanaingia katika uwanja wa Uhuru baada ya Alliance wao kuingia wa kwanza. Kwa hivi sasa Simba Queens bingwa mtetezi wa ligi ya wanawake naye anaingia hapa katika uwanja wa Uhuru tayari kwa ajili ya mchezo huu wa ligi kuu ya wanawake, ikiwa imesalia michezo mitatu kwa mnyama kujumlisha na wa leo. Baada ya mchezo wa leo itakuwa imesalia michezo miwili pekee ili kujua bingwa ni nani. Hapo jana wale ambao wanafukuzana nao pale kileleni, mnyama akiwa na alama 36 kwa maana ya Fountain Gate Princess walipata ushindi dhidi ya Ceasiaa Queens ya mkoani Iringa, wakati JKT Queens walipata ushindi dhidi ya Yanga Princess. Leo mnyama naye ana kibarua kingine cha kuhakikisha anaenda kupunguza gap kwa sababu JKT wao wana alama 40 mpaka hivi sasa, wakati Fountain Gate Princess wanakuwa na alama 38. Kwa hiyo mnyama leo akishinda anaenda kwenye alama 39. Gap linaendelea kubaki vile vile. JKT Queens 40, mnyama wakiwa wanapishana alama moja moja kama atashinda. Kama asiposhinda basi gap linaanza kuwa kubwa baina yake na wale ambao wanapambana nao pale juu. Tupo tayari kukujuza yale yote yatakayokuwa yanajiri hapa. Nikukumbushe tu kuwa karibu na chaneli hii ili kupata update zote.